Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye leo ametufanya tuwe hai tukishuhudia na kushangilia matokeo ya uchaguzi mdogo wa udiwani kata ya Mtangibole iliyoko katika halmashauri ya Madaba Songea vijijini, na ushindi wa uchaguzi katika kata ya Mfaranyaki iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Songea wilaya ya Songea mjini. La pili ni washukuru sana wananchi wa kata hizi mbili, kata ya Mfaranyaki pamoja na kata ya Mtangibole, kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kuhakikisha wanaendelea kukijengea heshima na kukipatia heshima Chama cha Mapinduzi kwa ushindi mkubwa uliopatikana katika uchaguzi wa marudio uliofanyika jana tarehe 19 mwezi wa 9 2023, ambapo katika kata ya Mtangibole iliyopo katika halmashauri ya Madaba CCM tumeibuka na ushindi wa asilimia 97, ambapo mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Diwani Twalib Ngonyani alipata kura 3960 na hivi kufanya aibuke kuwa kidedea na kuwabwaga wapinzani wa vyama mbalimbali ambao walikuwa wameshiriki katika uchaguzi huo kuachia wagawane hizo asilimia 3. Lakini pia kata ya Mfaranyaki ambayo ilikuwa na wagombea pia vyama kama sita, na wenyewe wamefanya uchaguzi katika kata ile, na ndugu yetu Christopher Fabian Kayombo ambaye ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi ameibuka kuwa mshindi kwa kura 1872, ni sawa na asilimia 95.1, na kuwabwaga wenzake wengi ambao walikuwa wamegombea nao. Na hii inatuonyesha nini ndugu watazamaji na ndugu wa Tanzania? Ni kwamba mkoa wetu wa Ruvuma kama nilivyokwisha sema ni mkoa wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia wananchi wameridhishwa sana na utekelezaji wa ilani ya CCM katika mkoa wetu na katika hizi halmashauri na katika hizi kata. Na hivi wanampongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya katika mkoa wetu wa Ruvuma na katika kuleta maendeleo katika hizi kata. Ameshusha miradi mbalimbali ya maendeleo ya wananchi. Wananchi wa kata ya Mfaranyaki wameshuhudia namna ambavyo wanapata manufaa makubwa sana kutokana na fedha zinazoletwa kwenye miradi mbalimbali ya wananchi. Lakini pia kata ya Mtangibole pia wananchi wamenufaika sana na wanaendelea kunufaika. Na sisi wakati wa mikutano wa kampeni katika maeneo yote tuliyopita tulikuwa tunashuhudia miradi mbalimbali iliyotekelezwa na fedha za serikali, na wananchi walikuwa wanatoa ushuhuda na walikuwa wanatuambia kwamba sisi tunawahakikishieni, na walituahidi kwamba tunawahakikishieni kwamba ushindi wa CCM ni lazima kwa sababu Mama Samia ametupenda sana. Na katika hili sisi tuliwaambia wananchi kwamba tuna deni na Mheshimiwa Rais. Deni tulionalo ni kumpa kura nyingi sana wagombea wetu wa nafasi ya udiwani, ili rais aweze kuona kweli kile anachokitoa kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma basi kina manufaa kwao na wana namna ya kurejesha hizo shukurani kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwa matokeo haya ambayo tumeyapata kwa hapa Songea Manispaa, kata ya Mfaranyaki asilimia 95.1 na kata ya Mtangibole asilimia 97, yanadhihirisha kwamba wananchi bado wanakipenda Chama cha Mapinduzi, wanadhihirisha kwamba bado wanaipenda serikali yao. Na hii tunafurahi kwa sababu inaondoa maneno ambayo yalikuwa yamejitokeza siku za nyuma kwamba CCM wanapata kura za mezani. Hasa jana wapinzani wenyewe walishuhudia, walikuwepo kwenye vituo vya kupigia kura na kuhesabu kura, wameshuhudia matokeo yalivyokuwa wameyapata, na bahati nzuri walisaini katika fomu za mawakala wao za kukiri matokeo, na hivyo walifanya kampeni kadiri ambavyo tume ya uchaguzi ilivyowapangia, na Chama cha Mapinduzi kilishiriki kama chama kilichoweka mgombea. Na bahati nzuri sisi kampeni zetu zilikuwa za kistaarabu, hazikuwa na matusi wala kashfa kwa mgombea na kwa mtu mwingine yeyote. Hivyo wananchi walitengeneza mazingira ya kupima Hao wagombea, lakini hivi vyama vyao. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ushindi tulioupata unatokana na ukweli kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya mambo mengi na inaendelea kutekeleza mambo mengi na wananchi wameikubali. Hawa ndugu zetu tuliwaambia kama ingewezekana wangeacha tu, lakini wameyataka wenyewe hayo walioyapata. Wewe fikiria kama huyu mgombea wa hapa mjini wa ACT Wazalendo alijinadi kweli kweli, tena alitoka kata nyingine, alitoka kata ya Msamala kuja kugombea kata ya Mfaranyaki. Sisi tulimueleza huwezi kupata ushindi kwenye kata hii ya Mfaranyaki wakati wewe sio mkazi wa kata ya Mfaranyaki, lakini hakutaka kutusikia hata ushauri wetu. Leo yamemkuta, alichopata ndicho asichotarajia, lakini ndio tumewaambia kwamba sisi CCM bado tupo imara na tunaendelea kujiimarisha na tunaamini uchaguzi ujao wa 2024 moto utawaka vile vile na wala hatupoi. Yaani hapa kazi ndio imeanza. Na sisi kama mkoa wa Ruvuma sasa tumeshawasha umoto, hautapoa 2024 na hautapoa mwaka 2025. Ushindi ni pale pale wa wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji mwaka 2024. Na 2025 madiwani wote watakuwa wa CCM, wabunge wote watakuwa wa CCM na kura za kumwaga zitakuwa za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hapo tunaendelea kuwapa salamu wapinzani wasiingie kichwa kichwa kwenye mkoa wetu wa Ruvuma. Wajue kabisa hii ni ngome ya Chama cha Mapinduzi, na sio tu ngome, wananchi wameridhishwa sana na utekelezaji wa ilani unaofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunatoa wito tu kwa ndugu zetu wafike mahala watathmini. Unapotaka kuvuka mto wenye maji mengi kama Ruvuma, basi wayapime hayo maji. Vinginevyo watakwenda na maji kama walivyokwenda jana tarehe 19 katika hizi kata mbili. Wameondoka na maji ya mto Ruvuma. Sisi tunaendelea kupeta, tunaendelea kuongoza, na nichukue nafasi niwatakie kila laheri wale wagombea walioshinda, wagombea madiwani wateule, na tunaamini kwamba wataenda kufanya kazi kwa kushirikiana na madiwani wenzao katika halmashauri zao, na ili waweze kuwaletea maendeleo wananchi wa kata zao.